Wa ankihu al-ayama, waozesheni wale wasio na wake wasio na waume. Al-ayama ni neno ambalo linatumika katika hali zote mbili, akiwa mwanamke akiwa mwanamme, mwanamme hana mke, haijalishi alioa akaacha au hajaoa, anaitwa ayama. Hivyo hivyo mwanamke awe kaolewa awe hajawahi kuolewa, aliolewa akaachika, anaitwa ayama. Kwa hiyo amri hii Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tuwape waume na wanaume tuwape wake. Kwa pamoja eh? Amri hii wanapewa mawalii. Wewe kama ni walii, una mtoto wako wa kike hana mume au aliolewa akaachika ndo hana mume huyo jama. Una mtoto wako wa kiume hajaoa, ashafikia umri wa kuoa au alioa akaacha, Allah anakwambia waozesheni, tafutie mke, na kama ni wa kike mtafutie mume. Wa ankihu, waozesheni al-ayama, wale wasio na wake wasio na waume, minkum, miongoni, wasalihina, na wale waliokuwa wema, min ibadikum, katika watumwa wenu kiume, wa imaikum, na pia watumwa wenu wa kike. In yakunu fuqaraa, kama watakuwa ni mafakiri, basi ahadi yake Allah, yughnihimullahu min fadlihi, Allah atawatajirisha kwa. Wallahu wasi'un, na usije ukashangaa, Allah ni mwenye wasaa mkubwa na wasaa mkubwa wa mali, alimun, na pia ni mjuzi. Aya hii ukiangalia wenzetu waliopita nyuma waliifanyia kazi, sisi leo twafanya kazi kinyume nyume. Abdullahi ibn Mas'udi alikuwa akiwaambia watu, ibtaghul ghina fin nikah, tafuteni utajiri katika kuoa. Ibtaghul ghina fin nikah, tafuteni utajiri katika kuoa. Utajiri watafutwa kwenye kuoa, kwa sababu Allah akasema, ankihul ayyama minkum, waozesheni wale wasio na wake wasio na waume miongoni mwenu, wasalihina, na wale waliokuwa wema, lakini watafutieni wake wema, min ibadikum, katika waja wenu watumwa wenu, wa imaikum, na watumwa wenu wake. Anasema in yakunu fuqara, kama hawana kitu ni mafakiri, Allah anasema yughnihimullahu min fadlihi, Allah atawatosheleza, atawatajirisha. Kwa hiyo ahadi ya Allah anasema si tatizo mtu kuwa hana kitu. Sisi leo ili mtu awe mpaka awe, ndivyo tulivyofahamu, lakini ni ufahamu wa makosa. Hata tukijiona kwamba ndivyo ilivyo, maana unaweza tukang'ang'ana kwamba haiwezekani, inakuwaje mtu bwana hana uwezo. Leo ukisema una uwezo, kumbe ilikuwa akikujibu sina uwezo ndio umwambie unatakiwa uoe. Ona kitu kama hakielekei. Ndio aya hii ishasema. Allah anasema in yakunu fuqara, ule ufakiri si kizuizi ya kwamba mtu asifanyeje. Sisi leo tumefahamu mpaka mtu amiliki nini, amiliki nini, amiliki nini, ndiyo apate utajiri kwanza, ndio afanyeje, aoe. Tukisema utajiri si lazima kwamba ndio kama Bakhresa, yani utajiri kwa maana ya kujitosheleza. Huu ni ufahamu ambao tumefahamu sivyo, lakini ufahamu sahihi katika ndoa haihitaji utajiri wala haihitaji kwamba umemiliki kitu. Na ile hadithi ya Mtume sallama tunayoisoma tukaifasiri vile tutakavyo wenyewe, wala sivyo kabisa. Mtume sallama aliposema ya maashara shababi Man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj. Tukaifasiri sisi, enyi makundi ya vijana, yoyote anayemiliki uwezo wa kuoa basi na aoe. Uwezo si tukafasiri kwamba ni kuwa na pesa tayari, mtu ana nyumba, ana kazi, ndio uwezo tulioufasiri sisi. Albaata yenyewe ni hiyo. Albaata sio kabisa, na ushahidi unaonyesha kwamba baata si hiyo. Ukitizama hii aya kwamba inaonyesha baata sio hiyo, sababu aya inasema kuwa fakiri si tatizo, kama ni fakiri nyie waozesheni tu, yeye atafanyaje? Atawatajirisha. Lakini hata ukija kwa huyo aliyeyasema hayo maneno, man istataa minkum alba'ata, Mtume sallama yeye alifasiri Qur'ani, alifasiri maneno yake kimaneno na kivitendo. Kwa hiyo ukitizama hata kivitendo Mtume sallama alivyofanya yaonyesha wazi kwamba albaata sio vile tulivyofahamu sisi, kwamba baata mtu awe na nyumba, na ndio watu wafahamu hivyo, baata awe na kazi ya kumlisha mtu, wewe mwenyewe huwezi kujilisha. Lakini albaata iliyokusudiwa pale ni uwezo manake wa kuweza kuchanganyika na wanaume na wanawake, inafahamika. Manake ana uwezo uzima wa kiwiliwili kwamba yale majambo hayaweza, ndio baata yenyewe. Habari ya kwamba atakula nini, hiyo si kazi yako. Allah anasema yughnihimullahu. Na haya Mtume aliyathibitisha kwenye hadithi moja maarufu sana tu, ile dada aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, inni ahabu laka nafsi, ya Rasulullah, mimi nimekuja naitoa nafsi yangu bure, nataka unioe, sitaki mahari. Na Mtume aliruhusiwa hususia kwake kuoa mwanamke hata kama hana mahari yoyote. Akitaka mwenyewe mwanamke, basi Mtume ana uwezo wa kumwoa, hatoi hata shilingi akishataka mwenyewe. Kwa hiyo katoka mwanamama akaenda kwa Mtume, Rasulullah, nataka unioe mimi, sitaki chochote, najitoa bure kwako. Mtume salama kwa kipindi kile akawa hajakuwa tayari na kuoa. Amuangalia yule mdada mwanzo mpaka mwisho, juu mpaka chini, akawa hakumjibu. Yule mwanamke alikaa pale, hadithi maarufu tu, alikaa pale, ikabidi hajapata jawabu. Kuna sahaba mmoja akamwambia Rasulullah, in lam takun biha hajatun fazawijni. Inaonekana Rasulullah humtaki, maana ndio maana huja. Kama we humtaki ya Rasulullah, niozeshe mimi, niye namtaka. Mtume salama akamwambia sawa, lakini katafute nini? Mahari. We huwezi kuwa pasi na mahari. Jamaa kaenda karudi, anasema mahari vipi? Baata anayo huyo? Baata kwa ule ufahamu wetu huyu anayo. Kwa ina maana aliporudi akasema sina mahari, Mtume alipaswa amwambieje? Basi ufai kuoa. Akaambiwa katafute chochote, hata pete ya chuma. Shekhe, hata mie simkosi mke kama huyo. Pete ya chuma shekhe, waikosa we? Jamaa kazunguruka karudi, ambaye Rasulullah, hata hiyo pete ya chuma mimi ni shekhe. Huyu anaweza mke kweli? Huyu baata anayo kwa mujibu wa baata tuliyoifahamu sisi. Lakini wazi hadithi hii yaonyesha kwamba albaata aliyosema Mtume si hii tunayoijua sisi leo, si hii ambayo imetajwa kwenye aya ile ya Mtume sallam, na kwenye aya inaenda sambamba. Sababu Mtume hakuzingatia nini? Kipato, na aya haikuzingatia nini? Kipato. Inasema kama hana kipato wala si tatizo, waozesheni tu. Allah asema atawatajirisha. Anaambiwa nenda huko kwa jamaa zako. Shekhe huyu mpaka jamaa zake inaonekana mafakiri, maana yake inaonekana hataki kosa kula huyu, hata huko kwao basi hatakuwa msaada hana. Maana yake mie leo unaambie mke huyu hapa shekhe shilingi 5,000 kama namtaka kweli, hata kama sina sikosi shekhe. Hata nikaenda tu kwa rafiki zangu, kwa ndugu zangu, jamani mpigieni shehe napata, lakini mpaka au jamaa zake wamekosa kumsaidia pia hawana kitu. Anamwambia Rasulullah, hata hiyo pete ya chuma imenishinda sina. Atapata pembe huyo, kanga, vijora atavipata.
Lakini leo sisi kila mtu shekhe anayekaa kwenye runinga akizungumzia albaata anazungumza ni nini? Uwezo wa kipato. Sio kipato. Kipato kitakuja wenyewe kama, lakini hawa watachunga vizuri ndoa yao. Wakioana kila mmoja akachunga mipaka yake, basi wallahi Allah mwenye subhanahu wa ta'ala anaahidi na ahadi yake wala haiendi. Ama wakioana ikawa vurugu vurugu, hakuna utajiri, ufakiri utakuwa mwingi. Ikiwa maelewano hakuna, kila mmoja avutia kwake, vuta nkuvute, hakuna. Lakini kama wataoana kweli, wakawa wote ni waja wema, kila mmoja akachunga haki ya mwenzake, akajua vipi anatakiwa kwenda, basi Allah atawafungulia. Na hayo mie naamini kwa sisi wanaume, kila aliyeoa nafikiri alijua hilo, akatae tu kwa ukaidi wake, labda amua kubisha, lakini analithibitisha hilo. Ukipiga hesabu, ukirudi nyuma ulipokuwa hujaoa, uko peke yako, maisha yako yalikuwaje na baada ya kuwa na mwenzako, basi utaona kwamba wewe kumbe kuingia kwenye ndoa kipato kimefanyaje, Allah akakutajirisha. Ulipokuwa peke yako, mpaka ulikuwa ukisikia mtu anaoa ulikuwa umuona katili hivi, yaani anaoa anakwenda kuchukua mtoto wa watu, anamuweka ndani mwake, kila kitu amtegemee yeye. Wakati wewe ukitama peke yako, siku nyingine shekhe, unakosa kula, unapiga hesabu wapi ukaduse. Si unajua kudusa? Unapanga safari shekhe, tena za mchana mchana, zile saa nane nane zile, unapanga safari ya kwenda kumtembelea mtu, kumbe ushashindwa na mipango peke yako. Hodi, karibu, salamu aleikum bwana, siku nyingi hatujaonana, alafu wajifanya kuaga, basi kwa herini, asubiri shaka, tunapakwa, unajifanya kukataa kataa, kumbe ndio uchoendea. Lakini toka umeoa hilo hajalifanya, na pengine ulioa hata nyumba huna, lakini unacho kibanda sasa, japo cha vyumba viwili vitatu nacho. Kwa hiyo jamaa akashindwa na pete ya chuma. Aliposhindwa pete ya chuma, anaambia Rasulullah, hadha izari, seruni yangu hii nayo. Wengine waita msuli, seruni. Ambia hii seruni yangu nitampa mahari. Seruni yenyewe anayo hiyo, atamvalisha mke huyo. Yeye mwenyewe ana seruni moja, kwa lugha ya leo kauka nkuvai. Anasema nitampa seruni yangu. Mtume akamwambia, seruni yako itafanya nini? Ukisema uikate katikati umpe nusu, hicho kinusu we hakikufai, kilichobakia wala hakimfai kujisitiri. Na ukisema umpe yeye yote, we inabidi ukae chumbani, huna cha kuvaa. Jamani, mtu maskini ana seruni moja. Ujue huyo mtu zingatia umasikini wake. Huyu ana baata kweli kwa mujibu wa baata tuliyoifahamu sisi. Man istata minkum alba'ata falyatazawaj, huyu anayo. Atanguo yeye mwenyewe anayo moja, ataweza kumvalisha mwenzake huyu? Jamaa ikabidi kashindwa, kakaa kitako. Alikaa mpaka akaisikia aibu, akaona baadaye niondoke. Anaondoka, Mtume anamuita, hebu njoo, umehifadhi Qur'ani japo kidogo? Ambia Bakara nzima iko hapa na Ali Imrani wake yunaye hapa. Kando asimsomeshe aya 10 ndio mahari yake, watakwenda kula Qur'ani. Kaozeshwa kwa aya 10 za Qur'ani. Kwa sababu gani? Maisha nini, mahari yamefanyaje? Kwa hiyo kule nyumbani watakwenda somea na Qur'ani, weshashiba. Mtume alimuozesha. Kwa kuwa alimuozesha, ikiwa ye Mtume kasema albaata ni kipato, basi kenda kinyume na maneno yake, jambo ambalo si kweli. Maana itakuwa yeye kasema kwamba mtu mpaka awe na uwezo wa kimali ndiyo aoe, wakati yeye kamuozesha mtu wakati hana nini, Hana uwezo. Lakini ukiona ni hivyo, ujue kwamba baata aliyoikusudia Mtume si ile tuliyoifahamu sisi leo na tunayosomeshana na tukaambiana. Lakini baata aliyoisema Mtume inaendana na aya hii kwamba Mtume baata hakukusudia mali bwana, alikusudia ni kwamba mwanamme shababi tupo anaweza kuchanganyika na mwanamke, manake anaweza tendo la jimaa kumtosheleza katika matamanio yake. Haya mambo ya vipato, Allah anasema yughnihimullah, anachukua ahadi. Ndio maana tusema Abdallah bin Mas'udi alikuwa akisema ibtaghul ghina fi nikah, tafuteni utajiri kwenye kuoa jamani. Lakini kina mama hawaikubali hiyo eh? Na aya anaiona hii hapa, lakini atakwambia sio kweli kwenye kuoa. Labda pale watakamuoa yeye atakubali, ikiwa yeye ndiye muolewa anakubali. Ndio walivyo hawa ndugu zetu. Lakini ikiwa sasa aolewa mwingine juu yake, hakubali aya, hakubali hadithi, atakwambia hata huna uwezo bado, ndio? Atakwambia vipi? Huna uwezo wa kuoa wake wawili. Kwani wake wawili kwa uwezo wake ni nini? Ndio ule wa kipato tulionao sisi eh? Sio wa kipato jamani. Ikiwa uwezo wa kuoa wake wawili ni kipato, Mtume sallallahu alaihi wasallam kakosea sana basi, ikiwa ni hivyo, kwa sababu alikuwa na wake 9. Uongo kweli? Alikuwa na kipato, wakilala na njaa, si ndivyo ilivyokuwa? Sasa leo wewe ukiwa na wawili akilala na njaa, hukujipanga, hana uwezo, mihantimizii, anakwenda tupo eh? Yaani tumefahamu tofauti. Mama Aisha radhiallahu anha anasema sisi nyumbani kwetu twaweza fika wiki nzima hakujawaka moto, maanake hakujapikwa. Aulizwa hamwaishije? Sema twaishi kwa vyeusi viwili, akusudia maji na nini, tende, tafuna tafuna kidogo na maji, kazi kwenda. Lakini jamaa na wangapi? 9. 9 hawa anakwenda anaomba kwa wake zake, jamani, kuna chochote huko? Anaambiwa hakuna. Kwa leo ingeambiwa kunkileta, anaambiwa hakuna. Anambia basi mie nafunga jamani. Haya, wewe wafunga sieje? Anafunga kwa sababu hamna nini? Hamna kitu. Lakini wake wote hawa wa nini wewe na huna uwezo? Uwezo jamani, kwenye mambo ya ndoa si wa kipato. Mashekhe, mcheni Mungu, maana mashekhe ndivyo wanavyowafasiria watu kwamba ni kipato, lakini kwa ufahamu huo umekwenda tofauti na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe pia Mtume ana wake 9, nguo hana, hana nguo. Mtume alikuwa na nguo mbili tu, ana lile guo lake juba lile la Ijumaa na siku za sikukuu na akipata wageni, na moja hiyo kauka uvae. Na ndiyo maana tukisoma hadithi unakuta Mama Aisha anasema kuntu aghsilu lmaniya fi thawbi rasulillah, nilikuwa nakosha manii kwenye nguo ya nani? Ya Mtume. Fayusalli fi, alafu Mtume anakwenda fanyaje? Kuswalia. Kuna riwaya moja asema wa ana andhur ila athari lghusl, sema namkoshia ni pale ilipoingia, anakosha pale tu. Ukishakosha pale, anasema anakwenda kuswali nguo na mimi naona athari ya kukoshwa. Maanake nguo kavu ukikosha sehemu tu kule unaona pale imeroa. Kwani fikiri Mtume ilikuwa ile ni fashion kwenda kuswali na nguo ime upande fulani chaba chaba imekoshwa? Ni kwa sababu hana nini, inakoshwa pale, anakwenda kufanyaje? Lakini jamaa na wangapi? 9. Na wala wanawake wa zama zile hawakusema huyu bwana hata mmoja hawezi kumtimizia. Leo kachukua wanawake wangapi?
Haya maneno leo mpaka mashehe wasema hivi wao. Sasa waliokuwa hawajasoma tena watasema vipi? Lakini Mtume sana, ukitaka kujua dini sahihi kabisa, usiangalie watu. Mashehe wasema hivi, mashehe shehe muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio shehe mkubwa. Yeye ndiye mwenye kuijua dini. Ukikuta wewe Mtume kafanya hivi, basi ujue ndiyo dini sahihi. Ukikuta watu wasema tofauti na alivyofanya yeye, manake hao wamekosea ufahamu wao. Wankihul ayyama, waozesheni wale wasio na wake au wasio na waume, waozesheni. Minkum, miongoni mwenu, wasalihina, na wale waliokuwa wema, min ibadikum, katika watumwa wenu, wa imaikum, na vijakazi vyenu. In yakunu fuqaraa, wakiwa ni wafakiri hawana kitu, basi yughnihimullahu min fadlihi, Allah atawatosheleza, atawatajirisha kwa fadhila zake. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mwenye wasaa mkubwa. Usiosema atanipa kweli, Allah anacho kwa sababu, lakini tu mnatakiwa mchunge mipaka ya nini? Ya ndoa. Ndoa haitaki nini? Maneno maneno. Ikiwa tena maneno hayeshi, ulalamishi hauishi, sijui walalamika, mie nakwambia hiyo ndoa itakuwa nini? Mbaya, na utoshelezaji wa maisha hayapo. Unajua kuna mambo watu waweza yaona kama ni mambo ya kawaida, lakini ni mambo mabaya sana na yanaharibu sana maisha ya ndoa. Ulalamikaji, kulalamika, hawatakiwa na ndoa kulalamika. Na ndiyo maana ukirudi nyuma kwa Nabii Ibrahim alayhi salam pamoja na mwanawe Ismail alayhi salam, Nabii Ibrahim alipokwenda Maka kumtembelea mwanawe Ismail wakati ashaoa, alipofika pale hakumkuta mwanawe. Ni kisa maarufu kila Muislamu akijua. Hakumkuta mwanawe, akamkuta mke wake, lakini mke hamjui huyu mzee ni nani. Alipofika kahodisha, yuko wapi mume wako? Akaenda kutafutia kula, kenda mawindoni. Haya, akamuuliza maisha yenu yakoje? Mwanamke akalalamika huyo, wewe acha tu, usinione na nenepa, shida tupu hiyo. Hapo na wanawake wanakwambia hii kunenepa kwa sababu ya shida hii. Yaani maisha anakwambia vurugu tu. Hapa maisha mzee wangu, hapa maisha haya mabaya tu. Tupo tu twaishi hivyo tunasukuma, lakini nakwambia maisha. Akalalamika maisha huyo, asikitika maisha huyo. Nabii Ibrahim akamwambia, sikiliza, mimi naenda zangu nisalimie mume wako, akija mwambie kizingiti hichi kibovu abadilishe. Bwana, ukishakuwa walalamika maisha ndio kizingiti chenyewe. Huyu atakuwa hana dini aifanyayo, itakuwa inabidi hangaike kutafuta nini, na kila anavyotafuta wewe utakuwa bado vipi? Walalamika tu. Ni toka niingie nyumba hii sijaliona dira la hapa, toka niingie nyumba hii mimi sijaona hivi, toka niingie nyumba hii sijafanya hivi, malalamiko tu. Nabii Ibrahima kumwambia mwanawe abadilishe kizingiti si kwa sababu kwamba yule mwanamke alikuwa ni kafiri, si kwa sababu alikuwa ni mzinifu, si kwa sababu alikuwa mtukanifu. Hapana, ni kwa sababu ya kwamba mtu kaja leo tu hujamjua hata nani, shekhe, unaanza kumpa ya ndani. Yeye kakuuliza maisha yenu mnaendaje, tayari unaanza kumpa aibu zote za maisha. Ambia badilishe kizingiti. Afadhali umwambie wewe, mimi nishasema sana, kumbe hajijui kwamba kizingiti alichokusudiwa ni yeye. Alipokuja mume wake anamdaka kwa haraka haraka, naambia bwana, mpaka watu wajua. Wakija tu wakiona wanaona kwamba huu mlango umekaa vibaya, we kila siku we mlango unaacha hivi hivi. Kaja mzee hapa akasema kwamba kizingiti ubadilishe hichi kibovu. Huyo mzee yukoje? Akamwambia yuko hivi hivi. Akamwambia huyo ni babangu, na hicho kizingiti unachoambiwa sio huo mlango, ni wewe. Ila haki bi ahli. Anaambia mkuache, nenda kwenu. Ngejua nafikiri la asingepeleka hizo salamu.
Tupo jamani? Albata hiyo eh? Alipooa mwingine Nabii Ismail, baada ya miaka kadhaa Nabii Ibrahim akaja kumtembelea. Alipokuja hajamkuta vile vile mwanawe, akawauliza maisha yao, akamwambia alhamdulillah. Mwanamke akawashukuru tu kila kitu, tunakwenda mashallah, mambo yanakwenda tu vizuri na hivi na hivi, riziki zapatikana hivyo hivyo, hali ni ile, lakini anafanyaje? Atosheka na kile. Sema da, hapa mwanangu kapata kitu cha kawaida cha kitoto. Kaambia basi ninaondoka, akija mwambe kizingiti akijengee vizuri kisije kikatoka hichi. Kuna wanawake shehe, vizingiti vinakuwa usio kikutoka shehe mpaka kiyama utapata uchizi, utakuwa wakumbuka tu wewe, utakwenda ukahangaika kwenye madirisha. Mwambie hichi kizingiti hichi akijengee vizuri kisije kikabomoka. Asante mzee. Kuja anapewa taarifa, bwana kaja mzee hapa anasema bwana hichi kizingiti bwana ukijengee usio kakiachia kikabomoka hichi. Mzee yukoje huyo? Na salamu zake nyingi kusalimia, akampa sifa, akamwambia baba yangu na kizingiti ni wewe, kaniambia nisikuache wewe, nikutie misumari huondoki tena kwangu. Malalamiko ni katika kitu kinachoharibu maisha ya ndoa na maisha yenyewe ya kipato, ndoa itakwenda vurugu. Lakini watu wakakaa wakaoana, wameridhika, hakuna malalamiko ya ajabu ajabu. Ukimkuta huyu umempa hili, ukimkuta huyu umempa hili. Ndoa hiyo Allah anaahidi yughnihimullahu, Allah atawatosheleza, atawapa chenye kuwatosheleza katika maisha yao. Maisha hawatakuwa kwamba ndo lazima matajiri, atawatosheleza, manake wataishi maisha mazuri tu, hala hatuadhirika. Kwa hiyo baata iliyozungumzwa na Mtume na aya hii zinaendana, lakini hata ukitizama hao mitume wengine, basi naam, tuko pamoja eh? Kwa hiyo leo nafahamika kwamba uadilifu wa kuwa wake wawili uwe na nini? Uwe na pesa, angala una mshahara wapokea milioni. Hapana, ukishakuwa ni mwadilifu, na uadilifu manake ni ile kwamba zile haki wazichunga sawa sawa, basi Allah atakupa. Habari ya kukosa, mtakosa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakosa, lakini ana wake wengi. Leo wewe ukiwa wawili, njoo ukose siku moja uone, utajuta, utajuta. Anasema walamma kanat alunusa, kwa vile imekuwa alunusa, tunasema nini utuiteje? Ile kutokuwa na mke au mume, ubechula, tuseme hivyo au jamani, saidie tafsiri. Alunusa ni ile mtu mwanamume kutokuwa na mke na mwanamke kutokuwa na mume, ndio inaitwa alunusa. Tusemeje? Ubechula. Lakini najua ubechula ni ule kijana tu hivyo, sio? Lakini inawezekana akawa mzee lakini hana nini, ni unusa inaitwa, au al-ayama. Kwa vile imekuwa al-unusa kule kutokuwa na, tuseme kutokuwa na ndoa labda, sawa eh? Sababan ni sababu mojawapo min asbabi intishari zina, miongoni mwa sababu za kuenea zina. Ndiyo maana amara Allahu, Allah ameamrisha biianati al-ayama, kuwasaidia hao wasio na ndoa, ala nikahi, waingie kwenye ndoa. Fakala, akasema wazawiju ayuhal mu'minuna, waozesheni enyi waumini, arrijala, wale wanaume, alladhina, ambao la zaujati lahum, ambao hawana wake, walharairi, na wale wanawake waungwana, allati, ambao la azwaja lahunna, hawana waume, wapeni. Wazawiju lmuminina, na waozesheni wale Waislamu, min abidikum, miongoni mwa watumwa wenu, wa min imaikum, na wale wajakazi wenu, nao waozesheni, wapeni waume. In yakunu fuqara, kama watakuwa ni mafakiri, yughnihimullah, atawatosheleza Allah min fadlihi alwasi'i, kwa fadhila zake pana. Wallahu wasi'ur rizqi, na Allah ni mwenye wasaa wa riziki wa kipato. La yanqusu rizquhu, Allah haipunguchi kipato chake, au la yankusu rizquhu, haitopunguza ile riziki yake anayoitoa, ighna ahadun, kwa kule kumtosheleza mmojawapo, alaihim, juu yao, bi ahwali ibadihi, kwa hali za waja wake, kwamba labda huyu kampa sana, yule tena huko kashapunguza, kwa hiyo hawezi kutoa tena.